Kwa majina naitwa Dr. Msukuma Joseph Kasheku. Nimesimama hapa kutoa neno la shukrani kwa niaba ya madaktari wenzangu 15. Baada ya wao kunipendekeza mimi niseme neno la shukrani. Nasema asante sana madaktari wenzangu kwa kuniamini. Jambo la pili, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Siamini haya ninayoyaona leo, na ninaweza nikawa sina maneno mazuri sana ya kuzungumza, kwa sababu kama alivyozungumza mwenyekiti kwamba sisi tumefuatiliwa kwa muda mrefu sana, na hapa tuna taaluma tofauti. Mimi nimepata PhD yangu ya siasa na uongozi. Ninasema namshukuru Mungu kwa sababu humu duniani kuna vitu unaweza kuwa unavifanya huelewi vinawagusa vipi wenzio unaopata nafasi ya kuwasemea. Umekuwa ni mjadala mrefu, sijui kwa wenzangu, lakini kwangu mwenyekiti na Dr. Rose hapa umekuwa ni mjadala mrefu sana, kama miaka 3 kufika mahali mpaka kukubaliana kupokea hii awadi. Nakushukuru sana dada yangu. Na mimi ni mbunge ambaye kwenye bunge letu nimekuwa nikiwa challenge sana madaktari na maprofesa. Sasa kwa vile nimeivaa PhD ya nimekuwa na mimi doctor, ninaamini na mimi siku moja watakubali nitoe lecture ili waweze kusikiliza ninayoyasema, kwa sababu ni daktari mwenzao. Kwa sababu mara nyingi maprofesa hawaamini kinachosemwa na nani, wanaamini aliyesema na elimu gani. Sasa Mwenyezi Mungu nakushukuru sana kwa kunipa hii PhD. Lakini tunakushukuru pia pamoja na wenzangu kwa kila kile ambacho mtu aliyetunikiwa hii PhD ana neema yake ambayo ameifanya hapa Tanzania, imewagusa wenzetu, wameona ni heri kututeua sisi kutufanyia vetting nchi 120. Sasa mimi ni dokta, na nikuhakikishie tu mwenyekiti, nitakuwa balozi mzuri wa chuo chako. Lakini niseme madaktari na maprofesa, hii ni heshima tu, haijalishi umeipata kwa staili gani. Watanzania na binadamu mnaowasimamia nyuma yako wanahitaji kuona matokeo, hawahitaji kuwatangazia dokta wala profesa. Nataka niwahakikishie Msukuma yule yule na wenzangu tutaendelea kufanya yale yale mazuri ambayo leo yametufikisha mpaka kupata hii awadi ya PhD. Nimshukuru sana Profesa Krishna, toka mwanzo wa hotuba yake mpaka mwisho amezungumzia amani. Ametoa mifano ya kuku, akatoa mifano ya wanyama wote waliowekewa nyongo, lakini mwishoni akasema kuna njiwa ambaye yeye hana nyongo, unaweza kumnyonyoa tu na kumla. Nikuhakikishie Profesa, Tanzania sisi wote ni watoto wa njiwa. Katika kitu ambacho unatakiwa Profesa kwenda kukaa na timu yako ni kutualika mabalozi kutoka Tanzania, madokta kutoka Tanzania, ututume kwenye nchi zingine tukafanye kazi ya kuwafundisha amani kama tunavyoishi hapa nchini kwetu Tanzania. Najua watu wana furaha, wanataka kwenda kusherekea PhD yao, lakini mimi kwa sababu ni daktari ambaye nimetokana na elimu duni sana ya darasa la 7, ambayo kwetu Tanzania profesa ni elimu inayodharaulika, lakini elimu ya darasa la 7 Leo nafurahi kusema kwa wenzangu ambao tuko 75% Tanzania, nafurahi kusema sasa mimi nimepata PhD. Lakini nimepata PhD, nitaendelea kuwasemea wenzangu na wao siku nyingine watakuwa kama mimi. Lakini pia hili ni fundisho kwa vyuo vyetu vya Tanzania. Tanzania tunavyo vyuo vingi sana. Leo kwa umri wetu tunasherehekea uhuru wa miaka 60. Tujiulize, maprofesa na madaktari wa vyuo vikuu, ni Watanzania wangapi wenye uwezo kama Msukuma wa kujenga hoja, wa kusaidia watu ambao mmeweza kuwatunuku awadi kama hii? Jibu linakuja, mna wivu na watu wanaofanya kazi vizuri. Sasa nadhani mimi kama balozi wa darasa la 7 nitaendelea kupigana na kuvishawishi vyuo vingine vya Ulaya, na nitakutumia sana profesa, Watanzania wenye mawazo mazuri ambao tumepungukiwa tu cheti hatuthaminiki, lakini kimataifa tunathaminika. Unaweza ukajiuliza kama watu wamenifanyia vetting, mimi natoka Geita vijijini, jimbo langu. Leo niko makao makuu ya nchi, ukumbi mkubwa. Nimevuta kitu hapa, naona hata waandishi wengine wananionea wivu. Hii ni kuthamini michango ambayo najua nilivyoombwa CV zangu kidogo zilikuwa ngumu. Nakumbuka Dada Rose alivyoniomba CV, nikatuma CV. Sasa kabla sijazituma nilimuita mwanasheria wangu anaitwa Mgengeli, nikamwambia angalia hii CV, nataka nimtumie Dr. Rose kwa ajili ya hiyo awadi. Alinitania akasema hii sio CV ila ni CV joint. Sasa ilinikatisha tamaa, lakini tukakaa na Rose, ikatengenezwa na wenzetu wameithamini, wameipa awadi. Nataka nitoe mifano miwili. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi ni mbunge awamu ya pili. Mwaka 2016 tukiwa bungeni, mimi nimebobea kwenye mambo ya madini, uchimbaji wa madini, uchimbaji mdogo mdogo. Tulivyokuwa tunasoma bajeti ya mwaka 2016, ukigugo utaona waziri wa fedha alikuwa Dr. Mipango, aliwasilisha kwenye ukurasa namba 80 kwenye kitabu chake, ukisoma anaeleza wachimbaji wadogo watachangia milioni 81 kwa mwaka. Haikuwa kazi ndogo kukubaliana na hiyo figa. Na mshukuru sana Mheshimiwa Ndugai, alinipa nafasi nikajaribu kudadavua kwa uelewa wangu. Lakini madaktari na maprofesa hawakunielewa. Lakini Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 alinielewa na baadaye akanitumia watu nikawaelewesha. Walivyobadilisha sheria vile tulivyoshauri mwaka 2018 19, wachimbaji wadogo wanachangia mpaka bilioni 500. Hii ni kazi kubwa sana ambayo mimi mwenye mawazo ambaye sikujaliwa kuwa na cheti kikubwa ambacho nimekipata leo, ilitakiwa serikali nipe kamisheni ya pesa, kwa sababu tunakusanya hela nyingi kutoka kwenye hela kidogo. Kwa hiyo sikupewa udaktari kwa bahati mbaya. Watanzania wanajua michango yangu, Watanzania wanajua kazi ninazozifanya, na hii ilete chachu kwa wasomi wenzangu. Maana sasa hivi na mimi na PhD. Kwa wasomi wenzangu, tusiangalie nani kasema, tufanyie kazi kilichosemwa. Tumeelewana? Tusiangalie nani kasoma, weza kasema, weza hajasoma au kasoma. Lakini la pili, mnaniruhusu niendelee? Mfano wa pili, mimi ni Mtanzania ambaye nimepata elimu ndogo ya darasa la 7. Sio kwamba nilikuwa mjinga, nilikuwa na akili nyingi tu za kwenda darasani. Na mimi ni mjasiriamali. Ni swala la kujifunza, na hii ni challenge kubwa nawapa maprofesa na madaktari. Kumtengeneza tajiri akafika mahala akaitwa bilionea au tajiri kama kina Mo na wengine wengi waliofanikiwa, kina Azam na watu wengine, haiwezi kwenda chini ya miaka 20, 25 ndio unapata mtu kama huyo. Lakini kwa sababu sisi tunathamini elimu bila kusikiliza Mawazo ya waliofaulu. Sisi hasa Tanzania tuna uwezo wa mtu ambaye ni mdogo tu kapitia huko vioni, kapata masters yake, kapelekwa TRA, anabeba laptop moja tu na kalamu, anaenda kumfilisi huyo Mtanzania, anaisha kabisa kwa dakika 15. Sasa hii ni challenge kwa walimu wa masomo ya uchumi kule vioni, ambako nitahitaji na mimi nikatoe lecture kwa sababu mimi ni doctor, niwaeleze jinsi gani unaweza kumtengeneza tajiri kwa muda mrefu halafu akafilisika kwa dakika 15. Hiki ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndugu zangu wahitimu, mgeni rasmi na ndugu yetu Profesa Krishna, kwa niaba ya wenzangu tunakushukuru sana. Na nikuahidi mwenyekiti, hawa watu 15 uliowapa vyeti leo, mimi ninajipa wenyekiti wao wa kuwafuatilia kwa nini tumepewa hizi awadi. Kila mtu ninafahamu amepewa awadi gani, amepata PhD ya nini. Je, unaitumia ama tumekuja kupiga selfie na kumaliza kuondoka? Kwa hiyo mimi nitakuwa mwenyekiti na nitapata address ya profesa. Inawezekana tukapitia kwa mwenyekiti au kukuletea moja kwa moja kwamba hawa 15 uliowapa leo kufikia mwakani, tumetangaziwa mwakani itafanyika Mwanza, utakuja kutunuku wa Tanzania si zaidi ya 100. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Naomba waandishi wa habari mpeleke hizi taarifa kwamba jimbo la Geita linaongozwa na Dr. Joseph Msukuma Joseph Kasheku. Asanteni sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.